Right, mambo vipi? Langu jina presenter Leroy 254 all the way from Tumbili TV. So guys, unajua mambo yamekuwa yakifanyika mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona vitu vingi sana zikifanyika. Mwisho wa siku pia watu wamekuwa wakitrend na different stories. Kuna watu wametrend kwa positive stories na alafu pia kuna wale ambao wamekuwa wakitrend na negative stories. So kazi yetu ni kuhakikisha tu tunakuletea hizi stories ili pia upate kutoa yako maoni, unijua. So leo kuna mwanadada mmoja ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kitu ambacho alikifanya sio rahisi mtu yeyote tu akifanye, but tumeona watu wengine pia wakifanya. Apparently tuliona kuna jamaa fulani pia alifanya na Babu Owino nadhani, akajitokeza pale akapiga tattoo ya Babu Owino pale, na baadaye baadaye tukaona Babu amekutana naye, Babu alimwalika pale wakakutana naye, labda kaokota maokoto sijui. Lakini pia kuna huyu mwanadada pia amekuwa akitrend sana, naye akasema acha apige aeke tattoo yake Rais William Ruto, alafu pia akaandika pale two term. So leo tumetafutana naye tumempata, so tunataka tupige story naye tujue kuna kuwa vipi, anatokea wapi, ni nani na nini hasa ilifanya akaanza hadi akachora ile tattoo kwenye mwili wake, unajua. So mambo vipi?
Fiti kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Eh.
Yeah.
Labda kwa wale ambao watakuwa na kutazama for the first time Tumbili TV, hebu jitambulishe ni nani?
Kwa majina kamili naitwa Racheal Muthoni Wandeto from Kirinyaga County.
Aha.
Yeah, mi ni mtu wa mlima.
Aha.
Yeah.
So tuko Kirinyaga, tumeenda kutafuta mtu Kirinyaga, ndani mchezo eh. So Racheal, umegrow wapi kwanza?
Nimegrow in Kirinyaga County, huko Kerugoya town inaitwa Kerugoya. Nimelelewa huko, nikazaliwa huko, nikasomea huko. Then after shule ndio nilikuja Nairobi.
So we ni mtu wa ushago, we umekuja tu, umeletwa Nairobi.
Nimeletwa Nairobi tu na mambo ya kuhustle tu. Yeah.
Familia vipi labda?
Familia iko sawa, nimekuwa na familia yangu, ama unauliza yetu?
Yote tu.
Familia yetu iko nyumbani wote, lakini babangu alipumzika last year, lakini mamangu ako na niko na brother moja na sister wako nyumbani.
Okay. Aha.
Hapa Nairobi nilikuwa na familia yangu, mzee na watoto, but after sasa mimi kuchora sasa tattoo, mambo ikabadilika.
Aha. Mambo yakafanyika.
Yeah.
Kabla tukuje hapo kwenye tattoo, kwa sababu hii story unajua, tumeona watu wakifanya ile, tumeona watu wamechora kina Babu, kuna watu wamechora. Kwanza before hapo, ni nini ilikuwa kwenye akili zako ukasema nataka nichore tattoo?
Okay, nimekuwa nikifikiria mambo mingi sana na si mara ya kwanza kutafuta rais wetu. Nimemtafuta from 2017, juu mimi ni msanii. Nilikuwa na ngoma yake ya 2017 na nikakosa njia ya kumfikia. So hii mwaka wakati sasa niliandika, nikajua sasa lazima nitafute njia yote ndio nipate rais wetu. Na juu napenda yeye, nikaona ile kitu inaweza furahisha ama ile inaweza furahisha rais wetu ni kumchora kwa mwili yangu juu mi ni die hard wake kabisa, napenda yeye.
So umesema wewe ni msanii. So umekuwa ukifanya usanii for how long saizi?
For 8 years.
8 years.
Yeah.
Nyimbo gani hizo?
Nilikuwa naimba gospel za Kikuyu. Yeah.
Mtu wa Mlima. So 2017 unasema uliimba wimbo wake William Samoei Ruto, rais wa Kenya.
Yeah.
Alafu haukupata ile connection naye, lakini this time round ukaenda tena ukaketi chini kwenye drawing board ukasema unapiga tattoo yake William Ruto.
Yes.
Ni nini ilichangia tattoo? Mbona tattoo kwanza?
Nilikuwa tu nataka kukuwa na kitu very unique. Na najua tattoo hii ni kitu ina mean a lot. Lazima itoke kwa moyo. Nafurahishangwa na hao watu wa Luo. Luo kuna mapenzi walikuwa wanapenda baba nayo. Mapenzi yenye hata ukikata mtu.
Unaona tu baba anatoka hapo.
Yes. Sasa na mimi ni wa Ruto kabisa. Na nikaona hakuna kitu ingine naweza fanya tu. Ni kuchora tu yeye.
Kwani pale Mount Kenya hakuna kiongozi ambao unasema da, huyu ndo namfuatilia? Mbona Ruto na Ruto anatokea pale Rift Valley?
Sasa hiyo ndio ni kitu yenye sasa unaona venye unafikiria sasa, na mimi nikafikiria watu wamekuwa na ukabila sana. President wetu amekuwa tu akitaka kumalizia mambo ya ukabila. Na watu walikuwa wanafikiria mimi nitapenda mtu wa mlima juu mimi ni wa mlima. Hapana. Sasa nataka kumaliza mambo ya ukabila kabisa. Wajue ati unaweza toka kwa mlima ama any other part of this country na upende mtu ambaye si wenu. So mi napenda president wetu hata akitoka Rift Valley, na mi I'm from Kirinyaga. Yes.
So wewe ni die hard wake William Samoei Ruto.
Kabisa. Kabisa kabisa.
So pale ukakuja ukaketi chini ukasema mi nachora tattoo. Kwanza haukufikiria labda ile inaweza kuwa na disadvantage zake kuchora tattoo, especially tattoo ya mwanaume, alafu pale umesema uko kwenye ndoa. Haukufikiria kitu kama hiyo labda?
Okay. Nikichora sikuwa nafikiria ati inaweza leta shida yote. Me, I thought my husband ataelewa.
Ai, kuna mwanaume anaweza elewa kweli kuchora mwanaume mwingine akichorwa?
Nilifikiria ataelewa. So sikufikiria ati inaweza leta shida yoyote. Halafu matusi nayo, hiyo nilijua tu nitatusiwa vibaya sana tu online. Yeah, na watu wa familia watasikia vibaya, wameona nimewaibisha. Wengi wananiambia nimewaibisha sana kwa mitandao. Lakini mimi nilikuwa najua ile kitu nilikuwa nataka.
Before hata tuoneshane hii tattoo ambayo umechora,
Yeah.
wakati ambapo umechora tattoo, umeenda pale umechorwa, umerudi nyumbani, na vile vile umesema una mume pale nyumbani hiyo time.
Yes.
Ulipofika home, reaction ilikuwa vipi kwanza?
Nilificha. Nilificha kwanza. Hakuna mtu aliona. Hata watoto hawakuona. So nilingojea tu mzee aende alale na mimi sasa nikuje nioge. Alafu sasa nikavaa t-shirt yenye imefunika. Yeah.
Kwani hiyo siku labda mzee hakuwa kwenye katiba hivi?
Hakuwa kabisa. Yeah.
Noma hii, noma hii. Imagine unaenda kutoa mwanamke wako nguo alafu unampata amechora mwanaume mwingine.
Yeah.
Hey, director, wewe unaona hii inawezekana? Hey, so ukaficha day one, ukalala hiyo siku.
Yeah.
Day two ilijulikana vipi una tattoo?
Kalala tu. Ilijulikana sasa Sunday. Unajua sasa ilikuwa nilichora Friday.
Hiyo ilikuwa lini?
Nikakaa nayo Saturday hakuona. Sasa Sunday juu aendangi job.
Oh, ilikuwa siku ya ile mambo sasa.
Yeah.
Alafu ukatoa ukapatikana una tattoo.
Yeah, kunuguza tu alipata tu, anapatana tu nayo. Akastuka sana. So mara ya kwanza alifikiria ni yeye nimechora. Juu ukiangalia kwa umbali huwezi jua ni nani. Sasa akikaribia ndio alistuka. Hata hakuongea kwanza. Alistuka.
Aliendelea na mambo yake.
Hapana.
Ah, hii ni kali, hii ni kali, hii ni kali. So mzee pale once akaachana nayo kabisa.
Kabisa kabisa. Na akatoka akaenda sasa na huko sitting akakaa.
Akatoka kwa nyumbani.
Hakutoka nyumbani, alikaa tu.
Oh, alienda sasa sitting room akiwaza mambo yake.
Yeah. Yeah.
The first thing alikwambia ni nini after labda ametulia?
Aliniambia sasa mimi nilikuwa nakupenda sana. But I never thought unaweza fikiria kuchora mtu mwingine apart from mimi. Si ungenichora hata kama ni mimi. Sasa ni nini hizo umefanya?
Lakini si hata wewe ungemchora hata yeye tu hapa kando.
Sikufikiriaga hivyo. Minds zangu zote zilikuwa tu kwa ya na ngoma.
Ilikuwa kwa William Ruto.
Si unaona sasa usanii nayo. Yeah. Ndio imenifikisha hapo mambo ya usanii yake. Sikuwa nataka ati ndoa iishe. Hata ikuwa mapenzi yangu. Hapana.
So kuanzia hiyo siku conversation iliendelea aje labda sasa na yule mpenzi wako sasa?
Sasa mpenzi wangu asubuhi sasa watoto nikatayarisha wakaenda shule. Naye sasa akaamka akaniambia sasa ni masaa ya kutoka.
Anakuambia wewe,
Si ndio? Hawezi kaa na mtu wa two term. Na yeye ni wa one term. Halafu sasa picha ingine nimechora ya president na si yeye nimechora.
hebu director kuja uoneshana hii tattoo yenye huyu amechora hapa hivi.
Tattoo yenyewe ndio hiyo, unaona. Ni William Ruto kabisa. Alafu pale ameandika pale kwa Burukanga ameandika two term. Ah, noma hii, noma hii. Noma sana, noma sana. Sawa director, sawa. Unaweza rudi nyuma sasa. Najua mambo yako, una view sana. Anyway, so jamaa akakuamkia, ushatayarisha pale watoto wameenda shuleni. Jamaa akasema it's your time now to go.
Yeah.
Alikuwa anamaanisha nini?
Aha, mara ya kwanza nilifikiria ni mchezo. Akaniambia venye nasema ndivyo utafanya sasa. Juu you have decided kuchora president kwa nini yako, enda kwake sasa. You can go kwa huyo president mwenye unapenda sana. Juu you have gone to an extent ya kumchora kwanza, enda kwake. Yeah.
So mzee akakufungia uende sasa.
Yeah, akaniambia niende. So singekaa.
So ndoa iliisha tu hivyo kwa sababu ya tattoo.
Yes. Me I thought ata understand. Mi nilifikiria ataelewa hii mambo ni ya usanii. So yeye hakuangi mtu sana sana wa online ama mambo ya kujionyeshana sana kwa kamera. So akakasirika sana. So tukaachana hivyo. Yeah.
So kuanzia hiyo siku, what was going on your mind hiyo siku sasa ushatolewa pale nyumbani, ulikuwa unaenda wapi sasa?
Nilitoka tu nikiwa na mafikira mingi sana. Sasa nikajiuliza sasa nimefanya nini?
Na unaenda wapi?
Naenda wapi sasa? So ile kitu ilikuja ya kwanza nilienda kwa studio. Kwenye sasa nilikuwa nimerekodi hiyo ngoma. Nikakaa hapo kwa studio. Na sikuambia mtu kitu, nilikaa tu chini. Lakini wakati nimetulia tu sana na stress zangu, pakakuja tu jamaa mmoja ndiye sasa aliniuliza ni nini. Nikampea ka story kidogo. Kumpea story sasa huyo ndiye alieka nini?
Mwanaume mwanamke.
Mwanamume ndiye alipiga hizo sasa picha.
Nawaambianga wanaume wana roho ngumu, nyie hamtaki kusikia. So akakusikiza pale, baadaye ukaenda wapi sasa?
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka uko kwenye studio pale, ukaenda wapi sasa?
Yeah. Nilienda tu kwa marafiki. Niko na rafiki wangu mzuri sana. Anaitwa Mary. Nikaenda kwake.
Wewe mwenyewe ulikuwa na kazi before?
Nilikuwa na kazi before. Na hiyo kazi ikaenda tu ikaisha. So nikajipata nimerudi kwa nyumba. Mzee ndiye sasa yeye anatafuta na mimi nalea.
Watu pale kwenye comment section nikipita pita tu wakati ambapo nimeona picha yako pale, most of them walikuwa wanasema wewe unatafuta tu pesa, unatafuta maokoto. Is it true ulikuwa unachora tu ile tattoo kwa sababu ya kutafuta maokoto tu au vipi?
Maokoto si mbaya kwa maoni yangu, na kila mtu anaamka kwenda kutafuta maokoto.
Ukiitiwa lazima uende.
Lazima, na ni two term. Either maokoto iko ama hakuna, watu wajue ni two term. Hakuna kitu inaweza badilisha hivyo.
Lakini vijana wengi wanasema ni one term saa hizi.
Kunalingana na maoni ya mtu, na mi na respectingi venye mtu amedecide. So hata mimi wali respect venye nimeamua tu.
Lakini sasa pia hebu nikurudishe hapo kwa tattoo. Umechora tattoo hapa hivi, alafu unaenda unaandika two term kwenye nini zako. Mbona ukaandika two term pia hapo? Haukuona sasa hapo unazidi kabisa?
Sikuona. Unaona ukiamua kitu na ukifanya na roho moja, huwezi ona. Mimi sikuona, hata saa hii sioni kitu ati kubwa sana.
Lakini si imekucost pale.
Imenicost familia, marafiki na watu wenye napenda sana. Watu wetu wanaona tu nimewaibisha sana kwa mitandao.
Ushaifikiria labda kupigia mume wako umwambie da, ilifanyika lakini labda unaomba radhi pale?
Nilimpigia. Nilimpigia tu hiyo siku jioni. Lakini hakushika simu. Mimi nikaachana na yeye kwanza atulie, nikaenda kwa rafiki yangu. So the following day nikaamkia simu zake hakushika. Alishika sasa jioni.
Akasema
Msimamo ni yule yule tu, niende nitoe, ni yule tu. Nitoe hiyo tattoo kwanza.
Ushaifikiria maybe kwenda kutoa, kwa sababu tattoo pia inaweza tolewa. Mi mwenyewe nishaikuwa nayo somewhere lakini nikaifuta baadaye.
Sijafikiria. Juu bado ni haijapona kabisa hata. Yeah.
So in short haiwezi toka sasa hivi.
Haiwezi toka juu ni permanent.
Hebu ujumbe mmoja kwa mume wako pale. Ukipata opportunity saizi kuzungumza naye, unaweza mueleza nini?
Naweza mweleza mi bado I still love him so much. Ndiye baba ya watoto wangu. Na hata akibeba maneno abebe, hii kitu asiibebe venye ameibeba ati sana. Hapana. Nilikuwa tu na mapenzi ya president wetu, na si mapenzi yenye yeye anaweza fikiria. Kama yani mapenzi yenye mimi tuko naye na yeye, sio kama yenye niko naye na president. Juu president ako na familia yake na watoto wake, ajue hivyo. Yes.
Ni nini hiyo yenye ungependa sana kuambia Prezo, hiyo yenye hujaambia Prezo?
Mi nikipata opportunity ya kupatana na yeye, ningependa kwanza tu kumpongeza. Najua ni mtu anachukiwa sana, ametusiwa, amepigwa mawe sana na watu. So mi ningekuwa tu nikipata tu opportunity ya kumeet tu, kumpongeza tu, aendelee tu vizuri, kazi ikue ni two term, na atupatie kazi tumfanyie huku kwa ground, tuongee na wao wamama wadogo.
Wewe unadhani Prezo anafanya kitu
Anafanya na anafanya kazi, ni venye watu wampei time.
gani hiyo? Gani hiyo? Wewe mwenyewe kwa sababu wewe umekuwa ukifuatilia Prezo.
Nimemfuatilia sana na mi mambo ya SHA kwanza, hiyo mimi mwenyewe nimepitia nayo. Juu nimekwambia I lost my dad last year na my brother amekuwa KU, nimekuwa na wao for 2 years na walikuwa wanasimamiwa na SHA. So hapo naweza sema SHA inasimamia, si kutoa hata 10 bob
Ukweli.
kabisa. Ile
Watu watasema unasema hii yote kwa sababu tu unataka connection na Prezo.
hakuna hata receipts ziko za kulipiwa na SHA. Hata kwa zile hospitali tulikuwa tunawapeleka walikuwa tu wanasimamiwa na SHA. Yeah.
Kwa mafans wako unaweza waambia nini kwa wale watu wenu wa maybe before hata tufike hapo, since uchore tattoo yake Prezo hii, any team, any member from Tutam ashai ku approach nina labda kama nani?
Wako wengi, wengi sana. Si watu wakubwa sana wanajulikana, ni watu tu wa ground na ni wengi, tuko wengi sana. Na ndio nasema tutawakusanya wote pamoja, watu wajue two term iko.
So far hujafaidika lolote licha ya kwamba umechora tattoo.
Sijasaidika lolote.
So uone hapo ulijiwaste tu, sababu labda hapa one time wangekusaidia.
Hapana. Sijajiwaste. Juu sasa hata tukisema ni one term na mimi kwa roho yangu ni two term, tutafanya aje sasa? Ni two term mi kwangu. Yeah. Siku zote ni two term. Yes.
Noma sana, noma sana. Noma sana. So tukimalizia malizia pale hii story, ni nini hiyo ujumbe unataka kuongelesha watu wa Tutam?
Mi watu wa two term ningewaambia tu wakuje pamoja na wache uoga. Juu ile kitu wa two term wanafanya ni kuogopa. Kuogopa matusi. Juu mimi nakwambia nimepitia matusi, eh? Ile matusi yote na mawe kwa wewe unajua mambo ya mitandao. Na watu wengi wanaogopa hiyo sasa. Na ukiogopa hakuna kitu mzuri unaweza pata. So kama we ni two term, jitokeze, usiwe na uoga. Ambia watu ni two term. Hakuna pahali utapelekwa, hata ukitusiwa hakuna kitu utafanya. Tuko watu wa two term na ni wengi sana by the way. Yeah.
Na to the president.
To the president tutamwambia tu aendelee kufanya kazi mzuri. Na hiyo amefanya kazi, ni nyinyi hamuoni na mpei time by the way.
Hiyo yenye hakuna, si ndio?
This guy ako smart, very sober. Mi naonanga akifikiria straight sana juu.
Of course is very sober and na pia ako smart.
Yeah.
That's true.
Yeah, that's why I love him so much. Juu ako sober na anafikiria straight. Atumiangi vitu mingi sana huyo jamaa. Yeah.
Nani alikwambia hiyo?
Naona nikimuona he is very sober. Yeah.
Okay. Sijui inakuwaje hii story, kwa sababu hii story tutakuwa tunaachia pale kwenye mitandao ya kijamii pia, tuache tuone watu wanasema vipi kuihusu, sababu huyu ni mwanadada, I think you're the first lady kujitokeza na kupiga tattoo yake president kwenye mwili. Sijaiona mtu mwingine akipiga tattoo.
Sijaiona. But all the best manze. Sisi we wish you all the best, tuone itakuwaje.
Yeah.
Kwa wambea pale chini kwenye comment section, kazi yenu ni kuzungumza pale tujue inakuwa vipi. Two term na one term. Kumbuka umepiga tattoo wapi? Uliandika paka nini? Two term. Aliandika two term kwenye matiti zake mazee. Noma sana. Na mume akaondoka. Mwisho wa siku langu jina presenter Leroy 254. I sign out guys.